Na kukabidhi mkufu huu. Huu mkufu utatumika kwa kukulinda na kwa kukuongoza katika kila nyakati. Na kuomba uutunze sana, na kuomba uutunze sana. Shika mkufu huu, nenda ukakuongoze na kukulinda katika kila kitu. Shika, niko tayari kukulinda na kukuongoza. Nenda kwa
Wanafunzi hamjambo? Basi. Mwalimu, nipo na mgeni hapa, huyu kijana nimeleta shule ili kuungana na wenzake hapa.
Kwenye darasa
Samahani kidogo kwa kukatisha kipindi. Wanafunzi,
unaweza kuanza.
kama mnavyoona mbele yenu, huyu ni mwenzenu ametokea shule jirani hapo. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ushirikiano wenu ili kuendelea na masomo kwa hapa. Monta yuko wapi?
Yes sir.
Na kukabidhi kazi, mlinde, muonyeshe mazingira na nini. Yeah. Nenda kakae kijana, safi kabisa. Endelea na kipindi.
Ah, sawa. Kipindi chenyewe ndo kimeisha. Sasa kipindi kijacho tutajadili kuhusu dhima za lugha katika jamii, pia tutaendelea na mambo mengine, sawa eh?
Ndio mwalimu.
Next period, eh?
We kaka, amka.
Shida nini?
Ah, umekuja leo tu shule, alafu naanza na kusinzia darasani. Shida nini?
Sio kwamba nilikuwa nasinzia, bali nilikuwa najaribu kumkaribisha Mungu kwanza. Then mambo mengine yaendelee.
Ah, hongera.
Asante. Samahani, naitwa nani?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kenneth.
Sorry brother. Vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani jina?
Mimi naitwa Kenneth.
Kwa majina mimi naitwa Dizo Joshua.
Ndio.
Umetokea shule gani?
Nimetokea shule hapa chini hapa. Karibu na
Kijiji cha jirani pale. Karibu bwana.
asante sana bwana.
Karibu kwenye shule yetu. Hii ndo shule ya Ulowa Sekondari. Karibu sana jisikie fresh. Pia kuna Montes sasa sijui unamjua au nimuite umuone.
Ah, naweza nikamjua.
Montes Josi. Naoka na mashauzi kweli yani.
Yaani darasa na mgeni hata jina simjui. Naona unaongea naye.
Sasa wale hapa si mbona ongea naye jina. Si ndio?
Unge
Na kutambulisha kwa nilipo mgeni hapa.
mambo rafiki.
Poa mzima.
Naitwa Monte. Majina kama Jeni. Tunataka tujue darasa zima, sio eti anakuja huyu anakuuliza sijui ni nini. Darasa zima tunataka tujue. Unaitwa nani mwenzetu, umetoka wapi, unapenda nini, upendi nini?
Sawa. Haina shida.
Simama simama simama.
Nyie wanafunzi wenzangu, samahani. Leo tumepata mgeni kutoka shule jirani. Majina atajieleza mwenyewe. Nadhani tumeongezeka, sijui ni 1 sijui ni 2, hatujui. Nadhani atajiproud mwenyewe, ila tunaomba tumpe tu ushirikiano. Hii ni darasa la pole sana kaka yangu, halina longolongo nyingi. Karibu kwa ajili ya kujua majina yako.
Yes, jamani, mambo vipi kwanza?
Poa kabisa.
Safi. Mimi kwa majina bwana naitwa Kenneth na ni mgeni kutokea kwenye hii shule kwa sababu nimetoka kijiji cha jirani hapo. Kulikuwa kuna changamoto moja mbili tatu, ila kwa sasa hivi nahisi tutakuwa pamoja.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Darasa anaombeni ushirikiano wenu. Eti ndio hivyo.
Samahani, unaweza kukaa hapa. Huyu mdada ni mpole sana.
Asante. Na bado hajaniambia jina, sijui anaitwa nani. Samahani, hajaniambia jina da.
Bila samani.
Hajaniambia jina lako.
Ah, mimi naitwa Angel.
Basi sawa bwana. Mimi
Karibu sana hapa. Yaani tunasoma kwa amani, walimu hawana shida kabisa. Yaani ukihitaji msaada wote unapata.
sawa sawa.
Ila huyu mwalimu ambaye amefanikiwa kunileta hapa namuona kama ni mkali kweli, kwa sababu
Ah, sio mkali, ni sura tu yaani inaonyesha ya kikali, lakini walimu wapo wote ni wapole. Eh.
okay, basi sawa bwana, mimi nafurahi sana kwa
Yaani karibu sana. Kwanza nimefurahi kukuona. Yaani humu kuna wanafunzi wengine wakorofi.
Mwanangu huyu jamaa vipi? Mbona anaenda kukaa kwa yule geni?
Ah, na mimi hata sielewi, sijui mimi tu anazingua.
Sasa sikia. Hebu nenda kamzingue.
Ah, poa.
Sawa sawa.
Kuna watu wakorofi humu. Kwa natakiwa uwe makini sana. Unasikia?
Kawaida si wenyewe tushazoea ukorofi sasa hivi.
Ah, sema kawaida. Kuna wababe humu. He, wewe Fisho vipi? Mambo gani hayo sasa?
Vipi mwanangu, unaingilia vitu gani wewe?
Mambo gani hayo sasa? Umeshaanza na ukorofi wenu.
Sinakuja kumsalimia huyu mgani huyu.
Kwani unamsalimia kwa kumshika kola?
Vipi baba?
Wewe Fisho wewe toka hapa jamani. Ah!
Mtoke nini sasa? Poa.
Mwache, wewe nenda huko. Umeshaanza na ukorofi wenu.
Sisa kazingua
Oh, kimya wote haya. Shida nini? Hmm? Kuna nini bro?
anazingua usista huyu.
Poa, haina no. Oh, vipi kijana?
Safi kama kama.
Uko poa? Shida nini?
Na shida mwanangu.
Sasa sikia. Sikia. Sawa. Mimi humu ndo kaka mkubwa. Sawa. Kaka mkubwa. Ushanipata vizuri? Sasa mimi humu natakiwa niheshimike. Ushanipata hapo hivi? Eh? Kwanza ona kuna kapo unajikuta nani kwanza? Hmm?
Niambia ni yule pale.
Nani? Mimi humu ndo kaka mkubwa, sawa? Wewe unajikuta nani kukaa hapa? Sawa? Hutaki kukaa na huyu gero. Ushanipata vizuri? Chimba. Tafuta sehemu nyingine pa kukaa. Oh.
Toka unaambiwa.
Unanielewa? Usitumai tukatumia upande wetu wa pili. Ushanipata vizuri? Sisi ni watu wabaya. Sawa? Fanya hivyo, chimba. Beba na takataka zako hizi zote, toka kabisa.
Ila kwangu hii.
Sasa unaitwa nani? Kenneth.
Ndio.
Pole na hilo dhoruba. Unajua hili darasa lina mambo mengi sana. Yule kaka tushamzoea na hamna mtu anayemzuia. Yaani ni hivi walimu wakiwa wapo, ile ndio issue yake. Kwa hiyo ni kumzoea tu. Sometimes yaani hatumuelewi sisi wenyewe, yaani hata hatuna sauti ya kumwambia. Kwa hiyo hapa ni kuzoea tu hii hali. Pole sana.
Asante. Ila kwa nini yeye yaani ni nani hapa shuleni mpaka iwe hivyo?
Ni kaka mkubwa anavyojiita, lakini mwanafunzi wa kawaida tu, lakini unajua tu mambo ya kidunia. Labda mwenzetu katangulia kukua kuliko wenzetu wote darasani, hatuwezi kujua. Kwa ni kumzoea tu, asikutishe wewe, soma kwa nyumbani.
Okay, fine. Haina shida.
Haina shida. Ah, kwanza mimi nikajisomea. Najua hii miezi imekaribia mitihani.
Eh. Basi sawa. Oh, vipi?
Baadaye kuna shindano.
Shindano gani? Oh, blaza, shindano gani?
Ulisema unaitwa nani vile?
Ah, mimi naitwa Kenneth.
Naitwa Kenneth.
Ndio.
Basi mimi ni mwalimu Mahano, nafundisha somo la Kiswahili darasani kwenu.
Sawa, na waliniambia kidogo. Eh.
Vipi, kuna changamoto inayopata humo darasani kwenu? Labda
Ah, mimi naona hamna changamoto yoyote ile ambayo nani.
hakuna changamoto.
Hapana. Wana enjoy na wana ushirikiano of course.
Eti.
Eh, niko nao vizuri, hakuna shida.
Basi dogo, piga pindi sawa.
Sawa sawa. Haina shida.
Piga pindi.
Anao kijana mwanafunzi ambaye ni mgeni katika hiyo shule.
Au atakuwa ni Ken sisi. Sasa
Sisi tupo tayari kuifanya hiyo kazi.
Nimewaita hapa, nataka niwape kazi. Nitawapatia nguvu ili muweze kuniletea ule mkufu. Mnanielewa?
Haina shida mkuu.
Mtaweza?
Ndio. Tutafanya kazi kwa uaminifu.
Zahiri umerudi katika ulimwengu huu na haujaacha maovu yako. Unataka kuwatumia vijana wadogo wafanye vitu vikubwa kwa ajili ya faida zako. Mimi na hakika nakwambia hautafanikiwa. Kwa hiki ambacho unatakiwa kukifanya sio sawa. Maanake nakujua ukiupata mkufu huo utasababisha madhara makubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa sitaruhusu.
Nilifikiri umeniitia kitu cha maana sana, kumbe hicho. Nataka nikwambie kitu. Huo mkufu ni lazima niupate, na ukiendelea kunifuatilia nitakumaliza. Siku zingine ukitaka kuniita, uniitie kitu cha maana.
Hakuna mtu yoyote kumsaidia hapa hivi. Sawa sawa. Siku hizi tunadharauliana. Nisemaje kuhusu huyu jamaa?
Mama, yule kaka yule pale.
Hebu nenda kaniitie.
Saidi anakuita mama.
Wapi? Sasa mnacheka nini? Sasa mnacheka nini wanangu?
Kawaida mwanangu, sio unaelewa tu.
Iko wapi? Kwa hiyo subirini sauti.
Sawa.
Ni mshangazi nimeshanasa.
Hatari. Nishampenda yule jamaa yule hatari.
Ila sema nini mwanangu? Takiwa fanye yani hapo tuwe tunapata chai. Si unaelewa?
Hapo chai lazima mwanangu. Unajua nini? Akishamkubali tu yule mshangazi. Chai kila siku.
Tulikuwa tumeshanasa au sio? Yani hapo biga sana mimi nimekubaliana nalo kishenzi.
Nyama. Ila ile mwanangu linaweza kumzaa yule.
Lile. Sema mwanangu ni kubwa. So mchezo.
Basi unyama ila si ni chai tu.
Sisi hapa tu chai yani tunapita na hivi.
Hivi tu. Nyama.
Karibu.
Asante.
Vumbi. Hebu nenda nyumbani kwanza.
Nakusikiliza.
Nikwambie mara ngapi ili unielewe?
Kuhusu nini?
Tuliongea mara ngapi? Labda nikadhani kwamba baada ya kwenda umenifikiria.
Mimi si nilikwambia siwezi kuwa na wewe au?
Nina kasoro gani?
Kasa wewe ujioni au? Mimi naweza nikaa na wewe?
Sawa, najua. Kwani mimi kuna kitu gani ambacho sina?
Yote sawa. Ila mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Kwa sababu
Sasa ni sababu gani hiyo?
siwezi tu kuwa na wewe mimi.
Hivi wewe huoni kwamba hii ni bahati?
Bahati gani sasa?
Bahati hii utakuja uikumbuke.
Hata kama kwa dawa. Kama ningekuwa nakupenda ningekuwa nishakwambia tayari. Ukimya nao nijibu. Sawa. Mimi siwezi kuwa na wewe. Na kuanzia leo sitaki kunifuatilia. Mimi na wewe ndo basi kabisa.
KDB,
Nini tena?
shika hii hela itakusaidia.
Sawa. Asante.
Vipi?
Kama kawa shangazi zikatoa 2000 hapo.
Fresh.
Sisi tulikwambia mwanangu.
Unaona ndio unyama hivyo, chai kila siku mwanangu.
Tayari hapo masuala ya chai kesho yani.
Chai nini? Yule mimi hapana bwana yule.
Mwanangu mkubali, si unaona masuala kama haya sasa hivi
Bahati watu tunakuja mwanangu.
Hebu twendeni maskani bwana.
Mambo fresh kabisa.
Nakuona unatoka shule.
Nimetoka shuleni, nilikuwa nimepita na rafiki yangu wa kwanza shuleni wewe.
Ah, rudi.
Shikamoo. Za kazi.
Kabisa.
Nakuona umesha.
Tupo tunahangaika hapa.
Ah, ndo maisha haya.
Kabisa. Vipi kijana?
Fresh kabisa sisi. Sisi tukae bado mwana au tuende nyumbani.
Ngoja mimi niende nyumbani na muongee mandugu, maana mandugu
Sasa mbona unaenda nyumbani kwa napendelea kwanza ukae hapa ili tupige pige story.
jamani kwingine.
Pia alikuwa na hamu sana kwenda kufika nyumbani. Sawa.
Au na mazungumzo na wewe.
Basi kwa haina noma. Basi ni mwage.
Haya sawa.
Haya sawa.
Haya, baki salama.
Haya.
Ah, rafiki yangu.
Vipi?
Tangu siku nyingi jamani.
Yaani safi tu. Kumbe yani siku nyingi sijakuona.
Ah, jamani.
Mungu amebariki. Hebu twende.
Shida niko bize.
Bize na nini tena?
Shule.
Hii ina maana bado masuala ya shule yanaendelea.
Bado.
Ndivyo ndugu yangu.
Tunafanyaje sasa? Mi nimekumisi mwenzako, nataka uje kwetu, maana leo nimekutembelea wewe.
Labda tufanye zile siku za weekend, nitakuja nikuone mara moja, napiga story.
Ehe.
Ah, Daza.
No.
Sasa niambie bwana.
Ah, vipi za shule lakini?
Ah, sio fresh kwanza.
Shule kabisa.
Ah, kawaida tu mwanangu.
Vipi maisha ya shule?
Sema mwanangu kuna changamoto.
Changamoto tena.
Changamoto. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa na ule mkufu.
Habari za mkufu.
Imekuwa shida kweli yani. Na hata sielewi itakuwaje.
Afu bora umenikumbusha. Habari ya mkufu bana inasumbua. Kuna Zahiri kama unamkumbuka.
Yes.
Zahiri sidhani kama utakuwa unamkumbuka vizuri wewe. Zahiri alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatafuta sana ule mkufu. Nashangaa baada ya mkufu umekabidhiwa, umeishi nao, lakini sasa hivi Zahiri amesharudi na anautafuta.
Vipi kwa habari ya maisha yangu sasa kama mkufu unatafutwa hivi?
Wewe usijali, si mimi nipo.
Kuna wakati itakuwepo ila shuleni kule mimi nipo mwenyewe sasa sijui.
Kule shuleni nitafanya utaratibu. Najua habari ya mkufu ndo ambayo habari ya mkufu yani sijui nikwambiaje ili unielewe. Natafuta lugha ya kukwambia ili unielewe. Huo mkufu unaweza ukauona wewe kama ni wa kawaida sana, sawa? Lakini ule mkufu akiupata Zahiri, akishaupata hivi anaweza akautumia kwa maslahi yake ambayo anaweza akaathiri watu wengine.
Kwani mkufu una nini hasa? Kwa sababu sio kuanza kutafutwa hivyo. Na leo tena nikataka nivuishwe mkufu na wauni huko shuleni ingawa ni siku yangu ya kwanza ila
Huo mkufu kwanza unavutia kwa kuangalia tu, ukiuangalia unavutia. Alafu isitoshe ule mkufu una nguvu ya ajabu, yaani una ile nguvu ya asili, sawa? Mfano hapo hivi umeuvaa. Wewe hauwezi ukajua sasa hivi, lakini kama unaelewa kuna mabadiliko fulani hivi kwenye mwili wako.
Ndio ninaona kabisa yani. Sasa mimi nawaza nirudishe sasa. Kwa sababu unanihatarisha of course hata mimi mwenyewe. Blaza mimi siwezi bwana. Kiufupi yani.
Kuhusu kurudisha, hiyo haiwezekani. Maanake kwanza hapo ukishauvua kuna matatizo yatakupata. Labda hapo hivi nikutoe wasiwasi, sawa?
Ndio.
Ule mkufu ukiwa umeuvaa hawezi akakuzuru mtu yeyote. Zahiri kama angekuwa anaweza angekufuata wewe moja kwa moja.
Na vipi kuhusu wale vijana ambao shuleni wanataka mkufu? Kwa sababu wale hawahitaji kwa manufaa ya kutumia kwa nguvu za giza. Wenyewe wanahitaji kwa manufaa ya kujifurahisha na kupendeza. Sasa mimi nitafanyaje kuhusu hapo?
Ah, hao wenyewe waache tu, mimi nitaongea nao.
Kwanza shule unakuja lini?
Mimi shule nitakuja na nitakuja kwa ajili yako.
Sio utakuwa umenisaidia sana.
Maana yake mimi pale shule nitakuja, nitajifanya mwanafunzi ili kusudi tu mambo yaende sawa.
Basi sawa blaza, yani fanya hivyo utakuwa umenisaidia kweli.
Kingine wewe makini, Zahiri ana mpango naye wa kwenda shule, atajifanya mwanafunzi na tutasoma naye darasa moja, sawa?
Blaza, nimeingia kwenye changamoto kubwa sana kweli. Ingawa whatever, njoo nisaidie basi.
Unatakiwa ujue hivyo.
Basi sawa blaza, ngoja mimi nikanani kwanza. Nikavue hili gwanda.
Vua hizi nguo alafu kuna sehemu nataka nije nikutume uende.
Haina noma basi.
Eh.
Haya.
Oh, bwana mdogo kama kawa. Wewe inawaje? Safi. Uko poa? Wewe ni aje? Shwari. Oh. Kuna Kijana tumemwona ametoka hapa, vipi unafahamiana naye?
Kwani vipi mnamjua?
Tunamfahamu kadogo, yani kasenge kweli. Juzi tu kametimba shule pale, yani kanaleta mazingo kama yote.
Ana shida gani?
Sasa tumekwambia hivyo.
Anazingua sana.
Yupo tu anapita pita hapa. Sasa ukiona dem shuleni anakusaidia nini?
Yaani
Wewe blaza hapa ukiona dem shuleni anakusaidia nini?
sikiliza nikwambie sasa.
Sasa wewe sikia. Naona kama unamtetea au sio? Sasa wewe mwambie hivi. Si anapita pita hapa? Mwambie hivi akae mbali na mtu wangu. Twende.
Sikia kwa